Hello, karibu kwenye somo letu. Tunazungumzia njia kuu 20 ambazo unaweza ukazitumia kudetox mwili ama kuondoa sumu mbalimbali za mwili. Kama ambavyo unafahamu, katika kila sekunde ya maisha yetu kuna sumu mbalimbali ambazo zinazalishwa ndani ya mwili na mwili wenyewe kama sehemu ya utendaji kazi wa mwili, lakini kuna sumu ambazo tunaziingiza mwilini kupitia vyakula, kupitia nguo, kupitia vipodozi, kupitia maji na vitu vingine vingi sana ambavyo ameweza vikawa in contact na mwili wako vikaingiza sumu mwilini. Kwa hivyo somo hili litakupa njia 20 za jumla ambazo ukizitumia utapunguza kiwango cha sumu mwilini mwako, lakini pia baadhi ya njia hizi zinakupa kama kinga ya hizi sumu kuingia katika mwili wako. Karibu tuanze somo letu. Njia ya kwanza ni kunywa maji ya kutosha. Kwa nini maji ya kutosha? Kwa sababu mwili wako unafanya kazi kwa ufanisi kukiwa na maji mwilini. Kwa hivyo maji yanaweza yakasaidia kutoa taka mwili mbalimbali mwilini katika njia tofauti. Kwanza kwenye figo kwa njia ya mkojo, lakini pia kwa njia ya jasho katika ngozi. Kwa hivyo hakikisha unakunywa maji ya kutosha. Lita 1 katika kilo 25 ni standard amount ambayo unaweza ukaitumia. Njia ya pili ni kutumia fiber food ama vyakula vya nyuzi nyuzi ama ufumwele. Mfano ni mbegu mbegu, matunda, viazi vitamu, tuna karoti na tuna mboga za majani. Kwa nini unatakiwa kutumia hizi fiber? Kwa sababu baadhi ya fiber zikiingia mwilini kwenye mfumo wa chakula hazimeng'enywi. Kwa hiyo zinachokifanya zinasaidia kufyonzwa kwa takataka nyingi ambazo zipo katika mfumo wa chakula, zeni zinakuwa incorporated kwenye ile fiber ambayo umekula na inatolewa kama kinyesi. Kwa hivyo fiber inakusaidia kutoa taka mwili hasa za kwenye mfumo wa mmeng'enyo wa chakula. Njia ya tatu ni kutumia herbal tea, chai zinazotokana na herbal ama mitishamba, mfano tangawizi, lakini tuna green tea ambazo ni nzuri sana kwa kuimarisha afya ya ini, lakini pia kwa kufanya detox ya ngozi, kwa sababu baadhi ya hizi chai mfano ginger ama tangawizi inakusaidia kutokwa na jasho jingi. Kwa hivyo inakusaidia kuondoa taka mwili kupitia njia ya jasho. Kabla ya kuendelea na namba 4, kitu ambacho unatakiwa kufahamu ni kwamba baadhi ya product tutakuwa tunazitaja hapa ama mitishamba ambayo tutakuwa tunahitaji hapa, kama utahitaji basi tuwasiliane kwa namba hiyo kwenye skrini. Unaweza ukapata hizi product kwa bei rahisi kabisa. Tuendelee na njia ya nne. Njia ya nne ni kutumia probiotics. Probiotic ni vyakula ambavyo vinasaidia ukuaji wa bakteria wa faida ama vimelea wa faida katika mwili wako. Mwili wako una vimelea wengi sana, kuna virusi, kuna minyoo, kuna bakteria, kuna fungus ambao wako katika mwili wako wana faida. Sio kila bakteria aliyeko mwilini mwako ana hasara, hapana. Kuna bakteria ambao wana faida nyingi sana mwilini. Sasa wale bakteria wanahitaji mazingira mazuri ya kuishi. Moja ya kitu ambacho kinawasaidia sana ni kutumia hizi probiotics. Baadhi ya probiotic ni kama vile ndizi, lakini pia tuna yogurt ambayo haina sukari, vile vile maziwa mgando ni chanzo kizuri sana cha kuimarisha our gut flora ama vimelea faida katika mwili, hasa katika mfumo wa chakula. Njia ya tano ni kufanya mazoezi mara kwa mara, kwa sababu mazoezi yanaimarisha circulation, mzunguko wa damu. Kwa hiyo atakufanya usweat, kwa hiyo unatoa ile taka mwili kupitia ngozi, lakini pia inasaidia afya ya mwili kwa ujumla na afya ya misuli kwa ujumla. Njia ya sita ni kufanya intermittent fasting, kwa maana ya kwamba kufunga. Unatakiwa kuwa una utaratibu wa kuwa unafunga katika vipindi tofauti tofauti, sio tu kufunga mpaka vile vipindi vya dini kwamba Kwaresima au Ramadhani. Hapana, kufunga ni afya, na unaweza ukachagua kufunga katika nyakati yoyote katika maisha yako. Unaweza ukafanya katika wiki unafunga mara mbili au mara tatu, itakusaidia sana. Kama unataka somo zaidi kuhusu kufunga, make sure tunawasiliana kwenye namba hiyo iliyopo kwenye skrini ili kupata maelezo ya kina namna gani ya kufunga na aina za mifungo. Okay, njia ya saba ni kutumia antioxidant ama viondoa sumu. Kuna baadhi ya vyakula vina kemikali ambazo zinaanda kuact moja kwa moja kwenye zile sumu za mwili. Mfano hivi vyakula ni matunda beriberi ama berries, ikiwemo blueberries, blackberries, strawberries na berries nyingine nyingine, lakini tuna nuts na seeds, mbegu mbegu na makokwa yanakuwa na hizi antioxidant nyingi. Miongoni mwa antioxidant ambazo zinakuwemo kwenye hizi mbegu mbegu ni selenium, the best antioxidant. Lakini tuna mboga mboga hasa zile zenye ukijani ulioiva sana. Ni baadhi ya vyakula ambavyo unaweza ukavitumia kuondoa sumu mwilini. Njia ya nane ni kufanya dry brushing. Dry brushing ni kusugua mwili wako au ngozi yako kwa kutumia blush ngumu ngumu. Kuna special brush ambayo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kusugua ngozi yako. Kitendo cha kusugua ngozi kwa kutumia brush ngumu ngumu una stimulate kitu kinaitwa lymphatic system, mfumo ambao unasaidia kuondoa taka mwili za mbalimbali katika mwili wako. Kwa hivyo unapofanya brushing ya ngozi yako kwa kutumia hizi dry brush, basi inasaidia sana kustimulate lymphatic system. Lymphatic system ikiwa stimulated, ndivyo kiwango cha sumu zinazotolewa mwilini kinakuwa kikubwa. Njia ya tisa ni kupunguza sukari, matumizi ya sukari. Matumizi ya sukari ni hatari kwa sababu sukari nyingi ina overload ini lako. Mfano ukitumia sukari hasa aina ya fructose ambayo inapatikana kwenye vyakula vingi sana, juisi zote, soda zote zina fructose ambayo ikiingia kwenye ini inabadilishwa, miongoni mwa byproduct ni mafuta yanarundikana na unapata tatizo, mfano tunaita fat liver. Kwa hivyo matumizi, acha kutumia sukari hasa vyakula vya kiwandani. Kama unahitaji kutumia vyakula, jaribu kutumia vyakula kutoka kwenye natural food, natural source ya sukari ambavyo ndani yake vinakuwa na faida za ziada. Mfano ukichukua tende, labda sukari ama asali. Asali ina zaidi ya kemikali 200 ndani yake, pamoja na kwamba ina sukari, lakini kuna kemikali nyingine zinakuwa na faida mwilini. Kwa hivyo jaribu kuacha kabisa matumizi ya sukari. Tunapozungumzia sukari ni wanga, inaweza ikawa ni glucose, fructose, galactose, maltose na nyinginezo nyingi. Njia ya 10 ni kuachana na zile processed food. Processed food ni vyakula vyote vinavyokuwa packed viwandani sana sana, kwa sababu viwandani wana pack zile vyakula, wanachanganya vitu vingi sana ikiwemo preservatives. Preservative makemikali ambayo yanatumika kuhifadhi, ambayo kimsingi hayana faida katika mwili wako. Lakini pia wanatumia mafuta yenye yale mafuta ambayo hayana quality ya hali ya juu, tunasema ni unhealthy fat, ambazo zinatumika, ambazo hasa zinatokana na mbegu ambapo sio nzuri kabisa. Kwa hivyo hizi processed food sio nzuri kabisa kwa afya. Kama unaweza, make sure una stick kwenye natural food, ama andaa mwenyewe nyumbani chakula safi na salama. Hiyo ni njia ya 10. Kabla hatujaendelea na njia nyingine 10, make sure una subscribe kwenye YouTube channel yetu ama kwenye platform yote unayoangalia video hii, make sure una subscribe na una kuwa active kwenye ili kupata masomo mbalimbali yanayohusiana na afya yako. Tuendelee na njia ya 11. Njia ya 11 ya kuondoa sumu mwilini ni kulala, kupata usingizi wa kutosha, kwa sababu usingizi unapokuwa umelala ndio mwili wako unaondoa sumu kwa urahisi zaidi na kwa ufanisi. Moja kati ya organ ambayo inaondoa sumu kwa ufanisi zaidi unapokuwa umelala ni ubongo. Kwa hivyo usingizi ni mzuri sana. Unasikia watu wanasema usingizi ni bora kwa afya ya ubongo. Ni kweli kabisa, kwa sababu ubongo unaondoa sumu nyingi sana mwilini ikiwa umelala, umepumzika. Njia ya 12 ni kutumia turmeric ama manjano. Manjano yana kitu kinaitwa curcumin ndani yake, moja ya antioxidant kubwa na yenye ufanisi mkubwa sana, hasa katika mchakato au ufanyaji kazi wa ini. Kwa hivyo jaribu kutumia turmeric au manjano, itakusaidia sana. Njia ya 13 ni kuoga na salt ama chumvi. Ukipata Epsom salt ni nzuri sana, lakini sea salt inaweza ikafaa pia, na zile chumvi za mawe sasa zikafaa. Usitumie chumvi za dukani kwa sababu chumvi za dukani zina kemikali mbili tu, sodium na chloride, lakini chumvi hii Epsom ina magnesium kwa wingi. Vile vile kuna Himalayan ambayo ina baadhi ya kemikali madini joto kama potassium, magnesium ndani yake, lakini pia tuna sea salt ambayo ina kemikali nyingi zaidi, madini joto mengi zaidi. Kwa hivyo Epsom bar ni bora, Epsom salt ni bora zaidi kuliko chumvi nyingine. Inafuatia sea salt kwa maana ya chumvi ya baharini, alafu chumvi ya mawe. Njia ya 14, jitahidi kutumia sana citrus fruit, matunda machachu, kwa sababu yana kiwango kikubwa sana cha vitamin C. Vitamin C inasapoti utendaji kazi wa ini, lakini pia inasaidia kubadilisha baadhi ya sumu kwenda katika mfumo wa maji na kutolewa kiurahisi. Lakini vile vile vitamini C inasaidia kuimarisha kinga ya mwili na kusaidia mwili kupambana na hizi sumu wenyewe. Njia ya 15, punguza ama acha kabisa pombe na caffeine. Caffeine tunaipata kwenye vyakula vingi sana. Mfano energy drink nyingi zina caffeine ndani yake, Lakini kahawa pia ina caffeine, lakini kahawa unaweza ukatumia, lakini sio kwa kiwango kikubwa. Hii caffeine iko concentrated sana kwenye vinywaji kama soda na baadhi ya vinywaji vinakuwa na hichi kiwango kikubwa sana cha caffeine, hasa energy drink. Hizi zote ni hatari kwa afya yako, hasa katika afya ya ini, na zinasababisha kutengenezwa kwa sumu nyingi sana mwilini. Kwa hivyo viepuke hivi vitu. Njia ya 16, practice deep breathing. Tunaita deep breathing ni kupumua kwa kina, kwa maana ya kwamba unaweza ukatulia sehemu, ukafumba macho, ukaconcentrate na kitu chochote kile, alafu kwa unavuta hewa taratibu, alafu unaiachia, unavuta taratibu, unaiachia. So kama unataka kufahamu zaidi kuhusu deep breathing, make sure tunawasiliana kupitia namba hiyo hapo kwenye skrini na utapata maelezo ya kina. Njia ya 17, tumia fermented food, vyakula vilivyochachwa. Tumia vyakula vilivyochachwa, mfano sauerkraut, kwa maana ya cabbage iliyochachwa. Katakata cabbage unailoweka, then unaiacha hata wiki moja wiki mbili. Kitakachotengenezwa pale ni one of the best antioxidant ambao unaweza ukaitumia kwa ajili ya kusaidia mwili wako kufanya kazi. Njia ya 18, tumia juice cleanser, kwa maana ya kwamba kuna baadhi ya juice zinaweza zikakusaidia kuondoa sumu za mwili, hasa zile juisi zilizotengenezwa na matunda na mboga mboga, kwa sababu zinakuwa na nutrients nyingi sana au virutubisho ambavyo vinaweza vikasaidia kuondolewa kwa sumu. Njia ya 13, ya 19 ni kutumia kitunguu saumu. Kitunguu saumu kina madini ya sulfur ndani yake ambayo yanasaidia kuactivate vimeng'enya katika ini, lakini pia garlic ina hizi allium na allicin ambazo zinasaidia moja kwa moja kuflash sumu ndani ya mwili wako. Na njia ya 20 ni kumanage stress. Hakikisha una manage stress kwa sababu stress inasababisha negative impact kwenye mwili wako kwa kiwango kikubwa sana na inapunguza uwezo wa mwili kufanya detox. Kwa hivyo epuka stress. Stress ni mbaya. Unafanya nini kuepuka stress? Kuna herbs ama mitishamba unaweza ukaitumia ikiwemo ashwagandha, lavender ni mimea ambayo unaweza ukaitumia, lakini pia kufanya meditation ama tafakuri ni kitu muhimu sana, na kuna baadhi ya mazoezi yanaitwa yoga yanaweza kukusaidia kureduce stress pamoja na kupata usingizi. So hizo ni njia kuu 20 ambazo unaweza ukazitumia kufanya detox ya jumla ya mwili wako. Hope utakuwa umeenjoy somo mpaka wakati mwingine. Bye bye.